Ni season nyingine ya utoaji wa tuzo kubwa kabisa Afrika ya Trace Awards and Summit, na kwa mara ya kwanza ilifanyika pale Rwanda, na tuliona kwa ukubwa wake namna ambavyo burudani zilishamiri na mambo mengi mengi, ambapo tulimwona Davido alikuwepo, Rema, Diamond, Jux na wasanii wengine mbalimbali kutokea mataifa tofauti tofauti. Kwa sababu ilifanyika Rwanda, this time inakuja kufanyika Tanzania, tena hapa visiwani Zanzibar, ambapo waandaaji wa shughuli hii wana machache ya kutueleza, huku tayari maandalizi kwa asilimia kubwa yakiwa yameshafanyika na kikieleweka nini ambacho kitakuja kufanyika hapa visiwani Zanzibar.
Wa Tanzania, this is an exciting moment. We're finally doing this thanks to the Minister of Zanzibar. Trace Music Awards inakuja Tanzania. We all understand Trace Music Awards ni nini, and sio kwamba tu inakuja Tanzania, lakini this is our moment kwamba tumepewa nafasi ya kuamplify Bongo Flava music. So yani kila mtu rally on this, you're a creator, you're a producer, you're an artist, you're media, you're influencer and everything else. We're bringing it home. Ionekane kwamba sisi tunaweza, ili events kama hizi zingine ziweze kuja nyumbani.
Okay, tukiachilia mbali manufaa yatayopatikana ya kiutalii na mengine ambayo waziri ataongelea, kwenye upande wa burudani na entertainment, Tanzania inanufaika vipi especially yote kiujumla?
Wote tunajua kwamba mziki wetu umekuwa kwa kiasi fulani Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini kuwa kuna ile yani sehemu tu ambayo ni ndogo ya Bongo Flava kwenda global. Yani ukiniuliza mimi na kwenye sekta mbalimbali nayofanya kazi, yani ni step ndogo tu ambayo tumefikia kwamba wasanii wetu wamejitahidi sana. Hii ni element moja ya kusogeza Bongo Flava, not even kusogeza, kuipenetrate iende global. Kama mlivyosikia Trace, channel ya Trace inaonekana kwenye nchi 138 na kwenye nchi vile vile ambazo zinakubali Bongo Flava. Manake mziki wetu sana sana unaweza kupenetrate kwenye sehemu tofauti tofauti kama Caribbean, Jamaica, South America, Brazil and stuff like that. Then ipenetrate pia kwenye upande wa US, France na vile vile. Kwa hiyo kwanza kuwa na category ya Bongo Flava ambayo inasimama yenyewe inaweza kuita wasanii wengine wengi waweze kuja kwenye hiyo category ya nomination, lakini vile vile journey nzima ambayo itafanyika kuanzia sasa hivi mpaka February itakuwa ina highlight kwamba yani Trace Awards inafanyika Zanzibar. Zanzibar ni mziki gani ambaye inajulikana zaidi kwenye upande wa Tanzania? Ni Bongo Flava. Kwa hiyo inasogeza, yani naweza kusema kwa percent 80 Bongo Flava kwenda global. Na ukumbuke kwanza kwenye nominations zingine bado wasanii wetu wataingia, lakini pia hiyo ya Bongo Flava inaipa nafasi zaidi kwanza genre yetu kutambulika. Kama mnavyojua, Trace Music Awards ikiendaga kwenye nchi fulani inatamka kwamba kuna category ya Rwanda. Kwa hiyo naturally walivyokuja Tanzania ilikuwa inakuwa ni category ya Tanzania. Lakini during negotiation na minister tukaona kabisa hapana, we want to amplify Bongo Flava as its own. Ukisema Tanzania, we're not amplifying genre. So they were kind enough to, yani for the first time, kuipa category ya genre, not just nchi, ya genre ambayo ni ya Bongo Flava. So yes, itakuwa ni genre ya Bongo Flava ambayo female na male wanaingia, lakini kukumbushia kwenye categories zingine za nominations pia kuna chances zao kuingia.
Sawa, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, leo tunaona jambo kubwa linakuja na itafanyika Februari 24, 26. Una neno gani na unawaambiaje Wazanzibari na Watanzania kiujumla kwa ukubwa wa hii kitu?
Kwanza ni washukuru sana Trace. Majadiliano hayakuwa mepesi sana. Tumekuwa tuna majadiliano takriban miezi 6 sasa kwa ajili ya kunegotiate terms na mambo mengine kama hayo, na mwisho wa siku wameamua kwamba Zanzibar ndio sehemu ambayo inafaa kwa kufanya hilo. Sio jambo dogo, na tunawapongeza kwa maamuzi yao. Naamini kwamba wamefanya maamuzi sahihi kabisa. Zanzibar sasa hivi ukiangalia mwelekeo wake kiuchumi, kwenye sekta ya utalii ni sehemu ambayo sasa hivi inakuwa ina mvuto mkubwa sana. Mikutano mingi sasa hivi inafanyika Zanzibar, idadi kubwa ya wageni imeongezeka, wanakuja hapa Zanzibar, lakini vile vile viwango vya uwekezaji navyo vimeongezeka, na tupo katika safari ya kutanua wigo wa sekta yetu hii ya utalii. Wadau wetu wengi wamezoea kwamba Zanzibar unapokuja ni utalii wa beach, yani unakuja hotelini, unakaa, unaenda kwenye fukwe, unaogelea alafu umemaliza. Lakini sasa hivi kwenye mikakati yetu iliyokuwa nayo ni kuhakikisha kwamba tunaifungua aina ya utalii mwingine kabisa. Tumeanza na utalii huu wa kimikutano ambao tunaenda vizuri, lakini vile vile tuna utalii huu wa kiutamaduni ambao tunaamini kama Zanzibar tuna advantage kubwa sana.
Tayari tuna festivals mbalimbali hapa, kama ukiangalia Sauti za Busara, Zanzibar International Film Festival. Kwa hiyo hapakuwa na sababu kwa nini tusiwe na Trace Music Award kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo tayari imeshafanyika, na tayari tuna global recognition kwamba Zanzibar sasa hivi imetambulika kama ni kitovu cha utalii huu wa festivals ama utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo ni jambo jema, Trace wamekuja katika wakati mwafaka kabisa, na tunaamini kwamba kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaenda kuiweka katika ramani. Kama tunavyofahamu, wana global following kubwa sana, nchi zaidi ya 128, lakini vile vile viewership yao zaidi ya watu milioni 500 wanaangalia. Kwa hiyo unapokuwa na tukio kama hilo katika wakati huu, dunia nzima inaangalia na inaona, naamini kwamba itakuwa ina impact kubwa sana, na ni muhimu kwa wananchi wetu, vijana wetu kuchukua advantage kwenye tukio kama hili ambalo tunasema pengine ni once in a lifetime. Yani sio mara zote unapata global audience kwa wakati mmoja inakuwepo katika visiwa vyetu hivi na kuwa na platform kubwa kama Trace Music Award. Kwa hiyo kuna opportunities nyingi sana, na natamani sana kwamba watu wetu na wananchi wetu kwa ujumla wa take advantage ya hii tukio. Na uzuri kwamba wenyewe Trace wamesema kwamba sisi tunataka kulocalize hii tukio, kwa maana ya kwamba tutumie makampuni ya hapa hapa nyumbani kwa ajili ya zile huduma mbalimbali ndogo ndogo ambazo zitahitajika. Kwa hiyo ni fursa adhimu kabisa, na imani yangu kwamba watu wataipambania, wataikimbilia ili tukio hili liwe lina ile athari ambayo imekusudiwa.